Madam, shida ni nini? Madam, nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi tunakisahau. Ujue hii ni dunia na sisi ni binadamu. Binadamu duniani ni kama tuko njiani, tunasafiri, tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwenye safari kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea, na hii ni moja ya changamoto ambayo kila binadamu inamtokea. Kupoteza vipenzi vyetu ambavyo tunavipenda lazima vitangulie na sisi tutafuata kama kawaida, lakini isiwe too much kwako mpaka nafikia hatua unalia. Ujue ukilia kama hivi unamkosea Mwenyezi Mungu.
Kaka, unaweza ukaniacha?
Ni sawa, naweza nikakuacha kama ukihitaji, lakini sio kwenye mazingira kama haya. Haya ni mazingira ambayo siwezi kumwacha mtoto wa kike kama wewe upo kwenye mazingira kama haya na hali hii ambayo uko nayo sasa hivi. Ndio maana nakuplease uache kulia, alafu tuondoke maeneo haya, sio mazingira salama. Ndio maana nakwambia, ha? Hizi ni nyakati ambazo natakiwa uzidishe ibada, kuombea waliotangulia. Pia Mwenyezi Mungu naye akusaidie maisha yako mazuri, sio kuanza kulia. Sawa? Basi.
Mume wangu, nini iko nafanya? Kama utaendelea na tabia hiyo, mimi nitakuwa na umuhimu gani hapa ndani? Naomba nikwambie tu kitu kimoja. Mimi ni mke wako. Unatakiwa ulitambue hilo. Hiko unachokifanya ni unanikosea. Sipendi hiyo tabia. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Mimi sipendi. Mbona kila ninavyoongea unielewi? Utaendelea kujichua hivyo mpaka lini? Hali ya kuwa mimi nipo ndani. Hujisikia taibu?
We koma, ukome. Nimeshakwambia tayari, mtindo wa kufuatiliana sitaki. Kila mtu ana starehe zake humu ndani. Wewe una starehe zako kuangalia movie, mimi starehe zangu za kujichua. Usiniingie katika starehe zangu. Nakuomba. Sitaki na sitaki. Kama una usingizi njoo pale kitandani ulale hapa. Ah, lala pale ulizike basi. Lala pale ulizike. Mtu kakaa na starehe zake unaanza tu makelele makelele tu fyoko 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 yoko yoko nini? Na kiperia. Wewe ipisha huko.
Nikiamini yatapita, lakini ndo salale. Moyo nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nione. Umekosa ta huruma, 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 kosa ta huruma, umekosa, umekosa. Ya zamani yalipita, tuanze jenga upya, sijui nini kimekukuta, manotaki atanisikia.
Baby, hello.
Hello James.
Rafi nani?
Unaongea na Tatiana.
Tatiana. Tatiana ndo nani?
Tulikutana makaburini.
Wewe. Namba zangu umetoa wapi alafu jina langu umelijuaje pia?
Umesahau? Jina lako ulinitamkia mwenyewe na namba pia ulinigaia.
Wewe, hebu tulia. Mimi nina kumbukumbu zangu vizuri na nina akili zangu timamu. Siku nimekutana na wewe, sijakupa namba wala kukutajia jina. Nashangaa umenipigia na unaniita jina langu. Umeyajuaje? Okay, fine. Anyway. Unasemaje?
Naomba tukutane. Nina shida na wewe, utajua kila kitu.
Sawa, hamna shida. Mimi nitakuja hapo tukutane. Babe. Sikia, nimepata simu dharura hapa. Uwe nenda mwenyewe, alafu tarudi baadaye.
Oh, unataka kukatisha safari yetu hapa wakati tunajua kabisa tunaelekea nyumbani?
Naelewa kwamba sio vizuri, lakini sina namna. Sababu simu yenyewe umeita hapo umeisikia. Sina namna hiyo.
Hapana baby, twende kwanza nyumbani, kuna kazi nataka tukafanye nyumbani.
Nenda. Tutaongea kwenye simu. Acha nikasikie simu.
Ukweli hata picha nilichoma nikiamini yatapita, lakini ndo salale.
Baby.
Moyo nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma.
Madam, kwa nini umeniita mazingira kama haya? Ningeomba mara nyingine ukinihitaji niite kwenye mazingira mazuri, maana haya mazingira sio rafiki kabisa.
Natamani ningetafuta sehemu nzuri ya kukutana na wewe, lakini nahofia haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa nini yani?
Kiukweli mimi ni yatima, sina mtu yoyote wa karibu ambaye anaweza akanifanya nikatafuta sehemu nzuri ya kukutana mimi na yeye.
Madam, kwanza nikupe pole kwa mara nyingine, lakini matatizo yaliyokupata haya yasikutoe kabisa katika reli, maana haya matatizo yanampata kila mtu na kwa wakati wake. Sasa isikupelekee mpaka unafikia hatua hiyo ambayo wewe umefikia kwa sasa hivi, ambayo unakuja unakaa sehemu ambazo sio salama, sehemu ambazo sio rafiki kabisa. Isitoshe wewe mtoto wa kike, ama mazingira sio rafiki kabisa kwako. Usiwe unapenda kuja kukaa huku, tafuta sehemu nyingine nzuri ambazo ziko cool, unakaa, unasahau mambo yote yaliyopita.
Sidhani kama inawezekana. Kiukweli nimepoteza ndugu zangu wengi sana, alafu sehemu kama hii ndio imebaki kuwa faraja kwangu. Nikija huku nakuwa huru tofauti na unavyosema wewe. Ndio maana nimekuita hapa. Naomba siku zote nikihitaji kukutana na wewe, nikutane na wewe hapa, kwa sababu sina sehemu yoyote ile ya kwenda, na hapa ndo sehemu ambayo nakuwa huru kuliko sehemu yoyote ile.
Uko sawa kwa wakati huu kuongea neno lolote ambalo litakubring hope, kwa sababu upo unapitia kipindi ambacho ni kigumu, ambacho unaweza kufikiria kitu chochote kiwe negative au positive. Wewe kila kitu kwako unakiona kiko sawa. Lakini nikwambie kitu kimoja ambacho kama hautojali, ningeomba uwe rafiki yangu.
James, Asante kwa kuwa rafiki yangu. Natumai utakuwa mwema siku zote kwangu.
Yeah, of course. Mimi nitakufanya mawazo yako yote yaishe. Anytime ukitaka kunipigia, ukutane na mimi, unielekeze shida yako yoyote. Kama iko ndani ya uwezo wangu mimi nitaitatua, wala usihofu.
Kinachokuogopesha kitu gani? Hivi wakati unapanda mchicha ukizania utakuwa mbuyu, ulizani utafanikiwa? Kwa taarifa yako, kila kitu kipo wazi. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kutimiza azma yangu mimi mwenyewe ya kwamba ni kitu gani nitafanya kwa watu wote walionisaliti. Nikupe taarifa ndogo tu, nimerudi duniani kwa wakati mwingine, na kazi nitakayoifanya hautakuja kujua kamwe, bali nimeamua kuja mbele yako ili mradi uende kwa huyo ambaye alikutuma. Sitokaribia wala kufikiria kukuua wewe, lakini nitakupa mateso ambayo wewe mwenyewe utanyuta katika hii dunia. Kwa nini umezaliwa? Si mliamua kunifanyia mimi ubaya, basi mimi nitafanya zaidi ya mimi.
Mama, mama,
Umenishtua, kuna nini?
mama, huwezi amini, Tatiana hajafa, nimemwona kwa macho yangu,
Una uhakika na unachokiongea?
nimemwona kwa macho yangu mama, hajafa, yuko hai.
Sawa, usijali kuhusu hilo na wala usiwe na wasiwasi. Nitahakikisha anarudi tena kuzimu.
Kuzimu tena mama? Hiyo inawezekanaje kumrudisha kuzimu tena kwa mara ya pili?
Ukweli hata picha nilichoma.
Mama, mama,
Umenishtua, kuna nini?
mama, huwezi amini, Tatiana hajafa, nimemwona kwa macho yangu,
Una uhakika na unachokiongea?
nimemwona kwa macho yangu mama, hajafa, yuko hai.
Sawa, usijali kuhusu hilo na wala usiwe na wasiwasi. Nitahakikisha anarudi tena kuzimu.
Kuzimu tena mama? Hiyo inawezekanaje kumrudisha kuzimu tena kwa mara ya pili? Eh?
Alafu ile kinga nilokupa naomba muda wote uwe nayo, usiiache hata mara moja. Sawa?
Sawa mama.
We nenda, niachie mimi, nitamaliza kila kitu.
Ulizani ya kwamba nitakapotoa uhai wangu mtaishi kwa amani, si ndio? Hivi sasa ni mwisho wako. Unapaswa kuondoka duniani.
Mume wangu, mume wangu,
We nini? Hebu niache bwana. Mbona msumbufu wewe? Hai. Una shida gani?
mwenzio na hali mbaya, nakuomba hata kidogo tu, siko sawa kabisa.
Toli, tutafanya kesho mke wangu. Leo nimechoka sana. Na maana acha nipumzike, kesho na kuahidi tutafanya. Sawa? Nimechoka, nimechoka sana.
Mi siwezi kusubiria mpaka kesho, naomba unipe haki yangu. Utanifanyia hivi mpaka lini?
Hebu niache basi. Mbona kwa hivyo? Mbona usimuelewa? Toli, unanijua. Unanijua vizuri tu. Naomba ongea na mikono yako isinishike.
Usinifanyie hivyo. Kwani unafikiri mimi hapa nimefuata kula? Nimekufuata wewe. Mbona unaonekana kama una hisia na mimi?
Tu. Wakati unaniamsha nikajua utakuniambia vitu vya msingi. Lakini wewe unaniamsha unaniambia pumbavu wako huo. Yaani bado wazo kufikia maisha, waanza kufikiria ngono. Niache. Niache Tuli.
Mume wangu, mimi sijafuata kula hapa, nimekufuata wewe. Lakini mbona kama vile unaonyesha una hisia na mimi? Tutaishi hivi mpaka lini? Mimi naumia mwenzio, unanitesa. Siwezi mimi kuishi hivi.
Hivyo mikono ina nini? Kwani usitulie sehemu moja? Usiniguse. Kaa kutulia hivyo. Oho.
James,
Wow. Yaani hapa yenyewe nilikuwa kutumia message kwa sababu imeweka muda mrefu, nimekusubiri sana hapa. By the way, sio mbaya. Umependeza sana. Hivi ndo namna ambavyo unatakiwa uvae, upendeze. Yaani umependeza sana kuliko zile siku za nyuma. Ulikuwa unavaa yale mavazi meusi ya maombolezo. Nikakuona unatia huruma, alafu wewe msichana mzuri hautakiwi uwe vile. Umependeza sana. You look so pretty and good.
Sikutarajia kama ungeingia kwenye mtego wangu kirahisi namna hii. Ama kweli wewe ni mjinga kabisa. Ngoja tuone itakuwaje kwenye huo mchezo niliokuingiza.
Tatiana, unawaza nini?
Siwezi chochote kile, ila naomba unisamehe kwa kuchelewa. Pia asante kwa sifa zako. Ni kweli umenisifia na umependa jinsi nilivyo, lakini vipi kuhusiana na haya mazingira?
Mazingira sio mbaya. Sio kama yale ya siku zile. Yale mazingira yalinitisha kabisa. Hapa kidogo huko cool, kuna upepo, sio mbaya, lakini bado haiwezi kufikia hadhi yetu kukaa mimi na wewe tukakaa chini tukazungumza, tukabadilishana mawazo. Sio mazingira kama haya. Mimi na wewe tunataka tukae sehemu nzuri. Maybe kwenye hoteli kubwa nyota 3, 4, 5. Tunakaa tunapata vitu vinywaji, chakula, tunazungumza, mazungumzo yetu yanakuwa yako good and pretty. Sio mazingira kama haya. Haya sio mazingira mazuri kabisa.
Kwa wakati mwingine nitafanya hivyo, ila naomba unisamehe pia kwa leo. Kuna kitu nahitaji kukuomba.
It's okay. Wewe niambie kitu chochote. Ni kitu gani?
Nilikuwa naomba nikupeleke nyumbani leo, ili mradi nikakueleze kila kitu kuhusu mimi.
Tuende kwenu sasa hivi.
Yeah, kama hutojali lakini.
Sawa, it's okay. Tuondoke.
Sawa, twende.
Tuli. Mke wangu. Mke wangu. Mimi naenda kazini.
Sawa mume wangu, ila nilikuwa naomba tu nipe ruhusa ili niende nyumbani kwa mama.
Ah, okay. Sawa. Lakini nakuomba bwana, kama ukaenda kwa mama hakikisha usitoke kama kitu chochote kuhusu sisi hapa. Kifuate kilichokupeleka.
Mume wangu, hilo ndo swala linalonipeleka kwa mama, kwa sababu naamini kama nitaenda kuongea na mama, mama akaongea na baba, baba ataongea na wewe na utamsikiliza. Mimi hutaki kunisikiliza kabisa humu ndani. Wakati mwingine unaninyima mpaka haki yangu ya msingi. Kwa hiyo bora nikaongee na mama tu.
Tuli, mimi ni mume wako. Tena ni mume wako wa ndoa kabisa. Lakini katika maisha ya ndoa kuna vitu vingi sana vinajitokeza. Kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa huzuni, lakini nyakati zote hizi inatakiwa mimi na wewe tujue jinsi gani tuweze tukazitatua. Sasa kama mimi nakwambia hichi kitu usikifanye, lakini wewe unalazimisha kufanya, maana yake hujafunzwa. Kama kweli mwanamke umefunzwa vizuri na kufundika, hauwezi ukatoka hapa na kwenda kuongea mambo kama hayo kwa wazazi wako. Nisikilize, sirudii tena na sikutishi. Kama ukiamua kumwambia mtu yoyote kwamba mume wangu anajichua anipe haki yangu ya ndoa, nikija kusikia katika masikio yangu, kia Mungu na kuacha, nakupa talaka 3, nakuacha kabisa. Lakini kama kweli unanipenda, unapenda ndoa yako, nimekaa nimekustiri na kurudisha na kuvisha, naomba vumilia. Masuala ya starehe ya ngono yapo, tutafanya mpaka basi. Niache katika kipindi hiki nipumzike kwanza.
Huko unapofika mume wangu ni mbali sana, lakini kumbuka ni muda gani nimekuvumilia. Bora tu ungekuwa na wanawake huko nje, ningesema unanyima haki yangu ya msingi kwa ajili ya wanawake uliokuwa nao. Lakini hii tabia unayoifanya humu ndani, mimi najisikiaje?
Ukweli hata picha nilichoma, nikiamini atapita, lakini ndo salale.
Na kwa nini iwe hivyo?
No discussion.
Moyoni nilizani utapita, Tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nionee. Umekosa ta huruma, umekosa ta huruma, umekosa ta huruma.
Tatiana, usitaki kuniambia kwamba hii ndio njia kuelekea kwenu. Yaani hii misitu yote tuliopita hii, misitu mizito tunakuja mpaka hapa, hapana. Mimi Tatiana huko siwezi kuingia.
Lakini James, tumekaribia kufika, sio mbali. Kinachokufanya usiendelee na safari ni kitu gani?
Tatiana, tumepita misitu mingapi huko mpaka tunafika hapa? Huko njiani hatujakutana na pikipiki wala gari. Hakuna mazingira yoyote rafiki ambayo yananitia moyo nije mpaka huko. Kwenye huu msitu hapana, siwezi kuingia. Tafadhali naomba unielewe. I'm so sorry. Siwezi.
Lakini James, umekubali wewe mwenyewe kabisa kwenda nyumbani kwetu. Isitoshe, umevuka misitu mingi sana. Kwa nini wa mwisho usipite?
Tatiana, mimi nina wazo. Unaona tukaenda kukaa sehemu nyingine tukazungumza kuhusu hili swala. Alafu swala la kuja kwenu nitakuja siku nyingine. Kwa leo mimi hapana mama.
Kwa hiyo unakataa kuendelea na safari?
Sio kama sihitaji, naomba unielewe. Haya mazingira sio rafiki kwangu. Mimi nimeona kabisa mazingira sio rafiki. Naomba unielewe Tatiana.
Tuondoke.
Mwanangu huyo jamani, nilikumisi jamani, binti yangu, afadhali umekuja. Hey. Binti yangu mzuri mwenyewe jamani, mrembo jamani. Hey. Si ulikuwa wapi mwenyewe? Umekuja umependeza, umetakata. Asante Mungu umenileta binti yangu. Nilikumisi. Karibu.
Mamdogo, acha unafiki. Unajua fika kabisa hili swala na unahusika.
Mnahusikana nini mimi jamani, Tatiana?
Usijifanye kama uelewi. Nimekuja tu kukupa taarifa. Kwenye hili swala na wewe hukumu inakuhusu. Kwa hiyo kaa tayari. Na pia naomba umwambie huyo mwanao mpenzi wake James niko naye, akimhitaji anitafute mimi huyo.
Anajifanya mjanja eh? Ametangaza vita na mimi. Haniwezi kwa chochote. Yule ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo sana kwangu. Nitamkomesha. Tatiana, nitakukomesha.
Makulusa, unajua nimeamua nikutoe nje ili mradi hata mke wangu asikie kile ambacho tunataka kuzungumza. Na najaribu kujiuliza kitu gani kimekupata wewe? Eh? Yaani una tatizo gani mpaka unafikia kufanya kitu hiki ambacho unakifanya? Unaona vinaangalia kana kwamba uelewi chochote kinachoendelea. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Mke wako katoka hapa muda sio mrefu na kanielekeza kila kitu ambacho kinaendelea katika ndoa yenu. Kaniambia yote mwanzo mwisho. Hadi nikafikia hatua nikajiuliza, ni kitu gani hiki? Eh? Ni upuuzi gani huu? Yaani nafikia hatua hadi ulali na mke wako?
Adeli, lakini mimi na mke wangu niko naye sawa tu. Na sio kwa nini kama kuambia kitu kama hicho wewe. Na mara mwisho vijana ndio kwa naye.
Mimi simaanishi kulala naye kama kulala naye. Namaanisha kulala naye kama mke na mume. Kaniambia kila kitu hapa. Kaniambia kwamba umtimizie haki zake za msingi kama mke wako. Na nimejaribu kumuuliza zaidi na zaidi. Na nimejaribu kumuuliza kama kuna tatizo lolote. Kaniambia kwamba hamna tatizo wala hajakosea lolote. Ila tatizo ni wewe. Kwamba unajichukulia sheria mkononi. Unajichua Makulusa. Sasa nikakaa nikatafakari. Huu ni shetani gani ambao unaufanya? Ni ujinga gani ambao unaufanya? Eh? Sasa nisikize bwana. Na umshukuru sana mkeo. Kaja kunieleza mimi. Kwa sababu angeenda kuelezea watu wengine huko nje, yangetangazwa na ungeaibika zaidi na zaidi. Na mimi siko hapa kwa ajili ya kukushauri au kukuambia uishije na mke wako. Mimi nimekuja hapa tu kukupa taarifa au kukuambia uhalisia wa mambo. Uendelea kumpuuza hivyo hivyo mke wako, utakuja kuamka kushakucha. Atakubembeleza wewe, itafikia muda atachoka. Ataenda kwa wauni na watapita naye. Unaniangalia eh? Ndio hicho ninachokuambia. Mtu gani ambaye hujielewi? Eh? Yaani badala hata ufurahie matunda, utimize kile ambacho kilifanya ukamtoa mke wako nyumbani kwao, ukaja kumleta nyumbani kwako uishi naye, unaanza kufanya upumbavu. Ndio maana kuangalia tembe yako ni ya shida. Magoti hayo yashavunjika. Stamina huna tena. Ngoja mimi nisiongee sana kwa sababu hata naweza kaongea hapa nitakuta hata urafiki wetu unaishia hapa. Natamani hata nikutandike kofi kabisa eh. Hayo mambo yanafanywa na watu ambao hawana hata nyuma wala mbele, hawaelewi waanzie wapi. Sasa wewe mke unaye ndani. Mimi nimemaliza bana. Kwa hiyo ukitaka njoo ndani tuendelee na story, subiria chakula ule au ukiamua uondoke basi. Wewe ndio tu kafanye mambo yako, kamalize sabuni huko.
Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya.
Tatiana, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini umeamua kumchukua James wangu eh? Kwa nini umeamua kunifanyia mambo kama haya wakati unajua James ni mume wangu wa ndoa, ni mume wangu wa maisha yangu? Kwa nini?
Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Umeniumiza sana. Naomba umrudishie James, naomba umrudishie mume wangu, nakuomba.
Ana, usijisaulishe. Kumbuka kwamba James alitakuwa ni wewe mimi, wala sio wewe. Ila fitina yako na mama yako mkanidhulumu mimi penzi langu, mkaamua kuniondoa hai ili mradi mumpate James. Siwezi kumrudisha kamwe James katika maisha yako.
Tafadhali Tatiana, najua nimekufanyia mambo mengi sana mabaya ambayo hakustahili mtu yoyote kufanyiwa. Nakuomba, James ni binadamu wa kawaida tu, hauwezi kuishi naye. Tambua wewe sio binadamu, utawezaje kuishi na mtu wa kawaida wewe? Nakuomba nirudishie mume wangu, nakuomba.
Ana, siwezi kumrudisha James. Haijalishi kwamba mimi sio binadamu, nina uwezo wa kumfanya kaishi kama mimi na tukaendelea vizuri na mapenzi yetu kama mwanzo, lakini kurudi kwako ilo sahau.
Huwezi, huwezi Tatiana. Tambua James hahusiki kwa lolote katika hili. Kumbuka ukifanya hivyo utakuwa umedhulumu nafsi isiyokuwa na hatia. Tafadhali niambie chochote unachotaka kutoka kwangu, ili mradi tu mwachie James arudi kwa wazazi wake. Familia yake inamhitaji. Hahusiki kwa chochote. Basi niue hata mimi. Niue. Niue Tatiana, mwache James aende.
Ana, siwezi kukuua. Hebu acha kunisaulisha. Nilikuahidi ya kwamba utaishi duniani kwa mateso, mateso zaidi ya mimi niliyoyapitia. Nimerudi duniani ili mradi wewe uteseke pamoja na mama yako, na mimi nitaenjoy na James kwa jinsi ninavyojua mimi. Siwezi kumrudisha katika maisha yako.
Hapana. Tafadhali Tatiana, nakuomba. Nakuomba sana.
Bado unastahili kuishi kwa sababu bado hujafidia dhambi zako ulizozitenda. Ukishakamilisha ndipo utapeleka duniani.
Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nione. Umekosa ta huruma, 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 umekosa, umekosa. Ya zamani yalipita, tuanze jenga upya. Sijui nini kimekukuta, maana hutaki hata nisikia.
James, naomba usihofie chochote kile. Tambua ya kwamba hapa ulipo uko sehemu salama. Siwezi kufanyia kitu chochote kibaya kile, kwa sababu unaelewa kwamba mimi nakupenda. Nimefanya yote haya kwa sababu kuna kitu ambacho nahitaji kukitimiza. Nikishakamilisha mimi nitakuacha huru na maisha yako. Dhuluma za Ana na mama yake ndio zimefanya mimi na wewe tukatengana, ila nikuhakikishia kwamba nitakapokamilisha hichi ninachohitaji kukifanya, nitakuacha huru na maisha yako na utajua ukweli wote kwa nini mimi nafanya haya yote. Unatambua fika mimi nakupenda wewe. Hakuna mwanaume mwingine yoyote zaidi naweza kuwa naye, zaidi ilikuwa ni wewe. James, nakupenda sana. Ana, kisasi ni haki na lazima kilipwe.
Jamani, msaada, nisaidieni! Msaada! Msaada jamani, nisaidieni! Msaada! Tatiana, naomba unisamehe, naomba unisamehe, mimi sirudi tena. Tafadhali naomba unitoe, mimi sirudi tena. Naomba unisamehe kweli. Tatiana, naomba unisamehe, sirudi tena. Naomba unitoe, nakuomba.
Taki atanisikia.
James, naomba usihofie chochote kile. Tambua ya kwamba hapa ulipo uko sehemu salama. Siwezi kufanyia kitu chochote kibaya kile, kwa sababu unaelewa kwamba mimi nakupenda. Nimefanya yote haya kwa sababu kuna kitu ambacho nahitaji kukitimiza. Nikishakamilisha, mimi nitakuacha huru na maisha yako. Dhuluma za Ana na mama yake ndio zimefanya mimi na wewe tukatengana, ila nikuhakikishia kwamba nitakapokamilisha hichi ninachohitaji kukifanya, nitakuacha huru na maisha yako na utajua ukweli wote kwa nini mimi nafanya haya yote. Unatambua fika mimi nakupenda wewe. Hakuna mwanaume mwingine yoyote zaidi naweza kuwa naye zaidi ilikuwa ni wewe. James, nakupenda sana. Ana, kisasi ni haki na lazima kilipwe.
Jamani, msaada, nisaidieni! Msaada! Msaada jamani, nisaidieni! Msaada! Tatiana, naomba unisamehe, naomba unisamehe, mimi sirudi tena. Tafadhali naomba unitoe, mimi sirudi tena. Naomba unisamehe kweli. Tatiana, naomba unisamehe, sirudi tena. Naomba unitoe, nakuomba.
Hivi baada ya yote ulionitendea, ulifikiri naweza kukusamehe kirahisi? Nashi, ulikuwa rafiki yangu wa pekee sana, rafiki ambaye nilikuamini. Shida yangu yoyote ile nilikuwa nakuelezea, na wewe shida yako ulikuwa unanielezea. Kwa nini ulishindwa kuthamini upendo wangu kwako? Kwa nini ulishindwa kunijali? Bali wewe ndio ulikuwa chanzo kikuu cha kusababisha mimi kuniondoa uhai wangu. Leo hii unaniambia nikusamehe? Nitakapokusamehe wewe, mimi ndo nitarudi duniani? Nimerudi duniani kwa mara nyingine. Nahitaji wote mliohusika na kifo changu lazima mlipie.
Tatiana, nakuomba, naomba unisamehe, sitarudia tena tafadhali. Tatiana, Tatiana.
Siwezi kukusamehe Nashi. Kwa nini ulinisaliti? Afu leo mimi nikusamehe? Eh? Ulikuwa chanzo kikuu. Uliamua kushirikiana na dada yangu ili mradi mimi mniondoe duniani. Dada yangu mimi nilimthamini na yeye aliamua kuniondolea mpenzi wangu ambaye nampenda kwa dhati ili yeye ampate. Lakini yote na yote ninarudisha kila kitu ambacho nilikuwa nakipenda na nyinyi mtaondoka.
Tatiana, Tatiana, Tatiana!
Sasa mkwe, mimi nimefika kwako. Hata kukaa sijakaa umenitoa nje. Hii ina maana gani? Mkwe, mimi nimekuja kwako hapa sio sababu ya kula. Mimi nimekuja kufuata mke wangu. Maana nampigia simu zangu apokee. Nikaona sio mbali, je nimchukue mke wangu.
Mkwe, nimekutoa ndani, nimekuleta hapa nje. Siwezi kuongelea huko ndani. Ili ni swala la aibu kidogo. Nikiliongea pale na kuzalilisha wewe, pia najizalilisha na mimi mwanaume mwenzako. Sheria ya dini Unapofunga ndoa, usiku wa kwanza natakiwa ulale na mke wako, umpe chakula cha usiku. Wewe ulifanya hivyo?
Hapana, sikufanya hivyo.
Hapana. Huyu mtoto mpumbavu sana. Huyu mtoto mjinga sana, hajielewi. Anakwenda kumwambia mama yake. Laiti kama angeniambia toka mwanzo, ili swala ningekuwa nishalimaliza. Ningekuwa nilishawashirikisha wazee wenzangu, tumekuta kikao, tumeliweka sawa. Hili jambo ni zito sana. Mkwe, kama una changamoto zozote za kimwili, niambie mimi. Mimi ni mwanaume mwenzako, nitakusaidia mkwe. Niambie kama una changamoto hizo.
Mkwe, mimi nimekuelewa. Uko sawa kabisa. Lakini pia hata mke wangu naongea naye sana. Nimwambia nivumilie kwenye kipindi kifupi hiki. Nitakuwa tu sawa. Na kuhusu kimwili niko vizuri, sina shida yoyote. Lakini changamoto ambayo inanikuta sasa hivi mkwe, kazini kwangu. Kazini kwangu kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nakuta nikichanganya mambo ya kazini na mambo ya nyumbani, najikuta tu sina hisia na mke wangu.
Kaa kimya, mpumbavu wewe. Na ningekuwa baba yako kukuzaa ningekupiga vibao. Mambo ya kazini unaleta kwako. Mambo ya kazini unaleta kwa ndoa yako. Kweli? Wewe una akili wewe? Toka kwangu mara moja.
Mkwe.
Ondoka bwana.
Lakini ni mke wangu.
Mke wako? Mke wako? Sheria ya dini sio mke wako tena, mpumbavu wewe. Ondoka kwangu.
Tuli.
Eti mke wako. Ondoka kwangu.
Tuli. Tuli.
Ondoka usikii. Ondoka bwana wewe.
Wakuu, nimekuja mjukuu wenu na shida. Maana mliniambia nikiwa na jambo lolote linalonisumbua nije. Kwa hiyo nimejileta. Japokuwa mjukuu wenu mchoyo, nimekuja mikono mitupu, sijawaletea hata sapampa. Diamond aliimba eti mkono mtupu huwa ulambwagi. Ila nimekuja nina kashida kadogo, naombeni mnisaidie wakuu. Nimekuja wakuu wangu na shida mbili, naombeni mnisaidie. Shida moja, yule binti alokuja Tatiana amekuja kwa lengo gani? Mbili, na James yuko wapi? Naombeni mnifunulie ili nijue. Nawasikiliza wakuu wangu. Ana mwanangu, nishajua James alipo. We niachie mimi, nitamaliza kila kitu. Tatiana, huu mziki uloingia huwezi kuucheza. Nitahakikisha ndani ya siku 7 nampata James.
Huniwezi kwa lolote lile.
Keri, leo na furaha sana. Yaani katika siku ambazo moyo wangu una amani na una furaha ni siku ya leo. Yaani ningekuwa natumia hata pombe moja kwa moja leo ningeenda klabu nikanywe ni enjoy. Maana na furaha iliyozidi vipimo.
Sasa umekuja una furaha, una furaha hata uniambii ni furaha gani hiyo?
Leo nimepokea taarifa kuwa James kapotea. Na yule ndugu yangu yule ninavyomjua, yule bwana anapenda wake za watu. Uende huko Kabananga wamemkamata, wamempeleka huko hapa ambako hakujulikani. Sasa na mimi hizi taarifa kwangu ni kama njema, kwa sababu yani hapa nilipo sijui nikwambiaje, nina furaha mpaka natamani kupasuka. Yani wazungu wanasemaga I'm happy for today and tomorrow.
James kapotea, alafu wewe unakuja hapo unafurahi. Hivi unajua mwenzako kule amepatwa na kitu gani? Mwenzako ametekwa, hujui kitu gani huko anapitia sasa hivi. Yaani umeshindwa kukaa ukafikiria ni jinsi gani labda wewe uhangaike kutafuta mwenzako, ujue yuko wapi. Ila wewe eti unakuja hapa na kucheka unasema umefurahi.
We naye, kwani wewe hujui kama mimi mwanamke wake nampenda? Yaani yeye alichofanya ni kuniwahi tu, lakini yule mwanamke wake mimi nilikuwa namuelewa toka mwanzo kabisa kabla yeye. Sasa mimi naona hii ndo golden chance, yaani kama nafasi ya dhahabu. Kwa hiyo na furaha sana.
Ama kweli. Yaani unashindwa hata kukaa ukafikiria sasa hivi mke wake yupo katika hali gani. Yaani wewe tu unawaza eti unafurahi kabisa eti mimi naenda kupata fursa. Fursa gani wewe unayoipata? Unadhani hata mwanamke ukimfuata ukimwambia unampenda atakukubalia wewe?
We naye, yaani mimi nilijua nakuletea taarifa tutakuwa kwenye sherehe pamoja. Nakuletea taarifa njema ya kwangu, unaanza tena kunipinga. Au nataka mimi ningefanyaje? Duniani hapo wanasema kufa kufaana. Wewe ukifa wenzio wanalisi. Ndio maana ya kufa kufaana. Alafu kizuri kizuri kula na wenzio, au juu hiyo misemo babu? We naye, lakini si unatumia hata kinywaji nikakununulia hata pombe fulani hivi, maana kwa fulani nilionayo natamani hata nipasuke.
Yaani siwezi nikatumia kitu chochote. Wewe kama unaona hiyo furaha ulionayo ni kubwa kabisa, yani na umefurahia mwenzako kupotea, toa miguu yako, nenda kanywa unachotaka, kafurahie, kasherehekee, ukimaliza utarudi tena.
Alafu na wewe siku hizi umeanza kunipinga. Kila jambo nakuletea kwa sasa hivi unaanza kunigeuka. Fresh. Fresh utajua mwenyewe.
Da, maskini James. Sijui atakuwa katika hali gani sasa hivi. Lakini huyu mwenzangu ndo anapata hadi nguvu ya kushangilia kweli. Hapana.
Vipi mamdogo? Umeshtuka kuniona kwa wakati mwingine? Ila sawa. Nikupe tu taarifa. Kila unachokifanya mimi nakijua. Na najua umetoka wapi. Ila huwezi kufanikiwa kwa chochote kile. Kwa sababu mipango yote yako kwako mimi ninayo. Najua namtafuta James na mweshajua alipo. Ila cha kuongezea zaidi, James yupo kwenye kaburi la 65. Unaweza ukamchukua kama unaweza.
Tatiana bwana. Huko nako niwazia mimi haka hata sipo. Sasa mimi nimtafute James wa nini? Mwanangu, James mimi ananisaidia nini? Ananihusu nini James? Yaani mambo ya James utajua na wewe na huyo ndugu yako ana. Mimi yako unavoniona hapa mwanangu, nadaiwa vikoba. Nadaiwa kodi ya nyumba. Kinachonichanganya kingine, ex wangu kaniacha. Yaani hapa nimevurugwa, nimechanganya.
Chana nimechanganyikiwa mama yako, usinione hivi mimi nacheka.
Mama mdogo, usizani nipo kwenye mchezo na usijifanye mtoto mdogo. Unaelewa unachokifanya na unajua kabisa unamtafuta James. Nimekupa taarifa, James yupo kaburi la 65. Njoo mfuate.
Eti kameyayuka. Afu akakatoto kananizoea. Kananifatafata aka kananichukulia kama kananiweza. Yaani kanavoniona mimi ninavyocheka cheka hivi kanachukulia kama vile kananiweza yani. Kumbe mimi nakaachia tu. Sasa ngoja. Dawa yake iko jikoni. Na ile ahadi yangu ya siku 7 ipo pale pale. Lazima nimrudishe tena kuzimu. Lazima arudi. We muache.
Nakusikiliza.
Chifu, kiukweli hali kwa upande wangu imekuwa mbaya sana. Yaani imefikia hatua mpaka mke wangu ameshindwa kabisa kuvumilia, na mpaka ninapoongea naye muda huu taarifa zote kashafikisha ndugu zake na anahitaji talaka. Chifu, kama unavyofahamu, masharti yako yote ulionipa nimejitahidi katika uwezo wangu wote kuhakikisha nakamilisha na bila kukosea kitu chochote kile.
Nakuusa, naomba unisikilize. Hakuna njia ya mkato kwenye upande wa kutafuta pesa, wala hakuna urahisi ambao wewe unautaka katika kutafuta pesa. Labda nikuulize, kati ya pesa na mke, kipi ambacho ni bora kwako?
Maji, maji, nakufa maji, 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 nakufa mimi, maji, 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 maji.
Nashi, kama nilivyokuelezea, kwa hiyo hapa nilipo mimi sijui naelekea wapi ama naanzia wapi naishia wapi. Maana mama mdogo wangu na dada yangu ndo chanzo kikubwa. Hawahitaji mimi niolewe na James. Na mimi James nampenda sana na unalifahamu hilo.
Pole sana rafiki yangu, naelewa unavyojisikia, ila usikate tamaa. Hizo ni changamoto za kimaisha tu, na binadamu sote tumeumbiwa changamoto, kwa lazima ukabiliane nazo. Alafu mbona nishakwambia mara nyingi, dadako ana roho mbaya. Ona sasa, hataki wewe uolewe, anataka nini sasa?
Kiukweli mimi sijui. Alafu pia ile ndo familia yangu iliyobaki. Sina familia nyingine. Nashi, natamani nitafute mbinu yoyote ile ya kumshawishi James niende naye mbali. Wewe tukiondoka mbali tutakuwa na uhuru kuliko kubaki huku nyumbani.
Hilo ni wazo zuri, na hata mimi pia nitaungana na wewe. Hizo changamoto zote zitaisha, na kuahidi utafunga ndoa na James. Tatiana, bibi yangu aliniambia kuwa mtu akiwa na hasira tumpe maji ili atulize hasira zake. Kwa mimi mwanzoni nimekupa maji na shangaa angalia tu muda wote. Kuya basi utulize hasira zako.
Kiukweli Umekuwa mtu wa pekee kwangu, umekuwa mtu wa karibu sana ambaye matatizo yangu unaweza kuyaipokea. Nakupenda Nashi, sitasahau wema wako. Usijali.
Tatiana, Tatiana, vipi? Kuna tatizo? Mbona uko hivyo? Tatiana, niambie basi kuna nini? Tatiana, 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 jamani, Tatiana, Tatiana. Tatiana, Tatiana, Tatiana. E Mungu, najua mimi ni binadamu na sijakamilika, na nastahili adhabu, nastahili kabisa.
Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nione. Umekosa ta huruma, umekosa ta huruma, umekosa ta huruma.
Karibu.
Asante. Pole sana kwa unayoyapitia. Najua huu ndo wakati wako mbaya, na hii ni dunia ina maumivu mengi. Kuna nyakati za furaha na nyakati za maumivu. Mwanamke kama wewe haupaswi kuwa katika hiyo hali. Unakuwa mpweke, umepooza, unatakiwa uelewe kila nyakati.
Sawa, nijitahidi kufanya hivyo.
Lakini Ana, sijui nianzie wapi, lakini mimi nilikuwa natamani huu wakati ambao napitia wewe maumivu, mimi niwe kama furaha yako, yaani nigeuke kuwa mwangaza katika giza, yaani niwe hata mpenzi wako, ili nikufanye usahau maumivu yote.
Unasemaje wewe?
Pesa. Pesa. Pesa.
Yes, yes.
Na hilo ndio jibu ambalo nilitegemea mimi kulipata kutoka kwako. Watu wengi tunatafuta pesa kwa ajili ya kupata furaha, ila tutafute furaha ili tupate pesa. Mimi na imani kuna hatua chache sana kutoka kwenye hapa ulipo kwenda kwenye mafanikio, namaanisha kuwa tajiri. Sasa basi, na uhakika utapokuwa na pesa Makulusa, kila ulichokipoteza katika maisha yako kitarudi tena zaidi mara mbili yake. Yawezekana hata huyo mke wako uliompoteza ukampata mwanamke bora na mzuri kuliko huyo. Lakini nikusihi na nikukanye, ulishaingia kwenye makubaliano. Kisha ingia kwenye makubaliano, Hauwezi kutoka kirahisi. Utachagua wewe kupotea wewe, mke wako kubakia.
Sawa chifu, nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba tufanye vile vile kama tulivyokubaliana, na kweli siwezi kukuangusha.
Nimemaliza.
Mungu, naomba uniombe kwa Tatiana anisamehe, maana bila mimi yasingemkuta yale yote. Naomba uniombee sana anisamehe, nastahili kabisa adhabu hii. Ee Mungu, natamani nipate walau hata dakika 5 tu nirudi duniani nikatubu madhambi yangu yote. Mungu, kalitukuze jina lako, isifanye uovu wote ule. Mungu, sitaki tena kuwa msaliti mimi. Ee Mungu, nakuja kwako, niepushie adhabu zako.
Na mimi sijamaanisha hata kwa ubaya, ni vile tu nahitaji kuwa faraja yako, na ukinipa nafasi mimi kwenye maisha yako sitakuja kukuumiza na wala sitakuja kufanya kitu chochote kibaya. And please basi, naomba uangalie upendo wangu kwako.
Yaani kweli umetoka huko kote utokako kuja kunikebei mimi eh? Hivi unafikiri wakati ninaopitia sasa hivi nahitaji kusikia maneno machafu kama hayo unayoniambia sasa hivi? Ninakuheshimu sana, tafadhali.
Hapana.
Ana, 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 Ana.
Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nione. Umekosa ta huruma, umekosa ta.
Uliniambia unaishi na mke. Nahitaji kujua ni kwa nini mliachana.
Wow. Lakini kwa sasa nilikuwa natamani sana tungeangalia maisha yetu mimi na wewe, na kuhusu habari za mke wangu kwa sasa hazikuhusu, hazikuhusu kabisa. Nilikuwa natamani sana tuanzishe maisha yetu mimi na wewe mapya.
Sijakuuliza kwa nia mbaya, ila nahitaji tu kujua ni wapi mwenzangu alipoharibu ili mimi niweze kurekebisha.
Nakuelewa, nakuelewa sana, lakini kwa sasa nilikuwa natamani sana nisikie kauli yako kwamba hapo umeponaje, umeridhika kukaa hapa na umenipenda na utakubali kukaa na mimi kwa nyakati zote.
Ya, ni kazuri.
Karibu sana.
Baby, bado kidogo tu nikufuate. Make nimemisi sana kuwa na wewe. Natamani usiku wa leo uwe ni usiku special sana kwako. Baby, nimejiandaa sana usiku wa leo na Natamani nikupe utamu ambao hujawahi kupata. Come on baby. Nataka leo nikupe vitu ambavyo hujawahi kupewa. Mpaka ukisikia mtu anawasema watoto 2000 waone kama wajinga.
Ukweli hata picha nilichoma nikiamini yatapita, lakini ndo salale. Moyo nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, huruma nione. Umekosa ta huruma, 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 umekosa, umekosa. Ya zamani yalipita, tuanze jenga upya. Sijui nini kimekukuta, manotaki atanisikia.